Kuna baadhi ya watu hawamjui Ahmed Ally ni nani. Sasa kila mwana Simba atajua Ahmed Ally ni nani.
Kivipi?
Sisi ndio jasusi wetu.
Ahmed Ally ndio
Sasa anataka tuanike, sasa tunaanika. Na kama anapinga sema watu wamletee ushahidi.
Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Leta kaifa rafiki yangu.
Ndugu yangu bado upo hapa hapa mjini, huko hapa hapa Dar es Salaam. Shida nini? Ama ndo ushagundua, ushachungulia na wewe umeona hatumo?
Rafiki yangu mimi naona tunakwenda, ila shida iliyotokea mpaka sasa hizi nilikwambia mimi sasa hivi sina kazi. Nipo tu mtaani. Na nawaomba wadau wangu waliokuwa Marekani, waliokuwa Tanzania, sawa, na nje ya mipaka ya Tanzania, naomba waniwezeshe nauli kusudi niende nikaiangalie timu yangu nikashangilie mwanzo mwisho. Hii si tunavuka. Hii sisi tunavuka. Namba zangu za simu 0657 9198 57. Hizi namba za WhatsApp. 0765 54 51 15. Hizi namba za kawaida za Vodacom.
Sawa, watakupata wana michezo na wadau wako ambao umezungumza nao. Nasoro, nafasi ya kuvuka kwa Young Africans hii bado kuna mazingira magumu. Wewe unasema mnavuka, mnavuka kwa namna ipi?
Mimi nakwambia tunavuka siku ya kesho. Sisi tunaenda kuishangaza Afrika. Tunaenda kuishangaza Afrika. Timu imejiandaa. Mpaka sasa hivi timu ipo vizuri. Ukitaka kujua kuwa Yanga imechi wanaitaka kuliko chochote, kaangalie jana mazoezini. Tajiri wa Yanga namzungumzia Ghalib Said GSM. Jana alikuja, alienda mazoezini kuangalia timu yake. Na amefanya kikao chake yeye na wachezaji. She wangu, ukimuona tajiri wa Yanga kaingia mazoezini, kitachoenda kutokea Waarabu wasitulaumu.
Tatizo sio kushinda mechi yako, tatizo ni mchezo unaochezwa kule Cairo.
Tuwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga na wapenda mpira, sisi tunapiga bomu Tanzania, tunapiga bomu na Misri. Sisi tumejipanga kote. Alafu pili, nawaambia wasiwe na shaka. Sisi tuna rais wa Yanga ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hapa ndipo utaenda kuona kwa nini injinia alipewa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ukiwa una maana gani?
Utaenda kuona baada ya mechi kuisha. Hii haiishi mpaka iishe.
Nasoro, mechi ya Cairo
Nakwambia hakuna Cairo, mechi ya Cairo inaisha 2-2 bila.
2-0.
Nimekugea matokeo ya Cairo 2-2. Kaa nayo haya. Alafu Jumatatu nitafute.
Na huku Guantanamo
Mimi najua wadau wangu wanaonisikiliza watanigea nauli mimi niende Zanzibar. Ila sasa nachokitaka mimi Jumatatu nitafute uone kwa sisi hii tunaenda.
hii mnavuka.
Hii tunavuka na tunakwenda. Tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, hii mechi ni kama fainali. Hii mechi tunahitaji mashabiki kuliko chochote. Tunataka uwanja wa Guantanamo Bay. Mechi inaenda kuchezwa saa 1. Ila ikifika saa 10 uwanja ni Amani wote tayari ushatapika. Tunawaomba chonde chonde, na wasiokuwa na nauli, wenye nauli, wenye uwezo wawasaidie wenzao kusudi waende. Hii mechi tunahitaji mashabiki kuliko chochote. Na mashabiki tutojaliwa kama tutaweza kufika uwanja ni Amani. Hii mechi haihitajiki kukaa chini. Hii mechi inahitajika kushangilia mwanzo mwisho. Wachezaji kwanza watambue kuwa sisi tunataka kwenda robo finali.
Lakini anakosekana Damaro kwenye kikosi cha Young Africans.
Haina shida, haikosekana Damaro. Yanga imesajili wachezaji wengi. Sawa. Anaweza chini akashuka Duke Abuya, anaweza kucheza sita na tukaenda. Hakuna shida yoyote. Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu. Hii mechi ni fainali kwetu sisi. Hii mechi ya jasho na damu. Yanga anahitaji pointi 3, goli 3. Ila sio goli 3 peke yake.
Hata tukipata mbili yeye akifungua moja, sisi tunakwenda. Msiwasikilize wachambuzi wenu wa Tanzania. Hizi hesabu za Nassoro Yanga.
Kwamba hata akifungwa?
Akifungwa chuma moja yeye, sisi tukipata chuma mbili, sisi tunakwenda. Hizi hesabu za Nassoro Yanga sio za waandishi.
Nipe hesabu hizo Nassoro.
Ya, mpaka sasa hivi yule bwana kashinda goli 3. Sawa? Mpaka sasa hivi kashinda goli zake yeye alizoshinda.
Yaani unamaanisha ana akiba za magoli matatu aliyofunga.
Aliyofunga na magoli 3. Yanga mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Ana goli 2. Yule akifungwa goli moja, Yanga akishinda goli 2, Yanga na mbili zake anakuwa na goli ngapi? 4. Kwa hiyo kafu wanaangalia mlivyokutana imekuwaje. Kama mmefungana mnalingana, inaenda kuangaliwa nani kascore goli nyingi. Kwa hiyo kama sisi tukipata goli 2, yeye kafungwa goli moja, sisi tunakwenda tumescore goli nyingi. Kawaambieni wachambuzi wenu mchwawa, hizi ndio hesabu za kafu. Na wapa mimi Nassoro Yanga akikaa kwenye maridio yao waende kuchambua.
Unaona kama shughuli ni nyepesi.
Hii shughuli tunaenda she wangu. Chuma mbili yule kufa uwanja ni Amani, swala la kawaida. Hii mechi na chuma 4.
Lakini wale Waarabu
Nakwambia, kwani sisi tutakuwa wa kwanza Waarabu kuwafunga au itakuwa mara ya kwanza kuwafunga Waarabu chuma 4? Si ndio peke yetu Tanzania tulomfunga Mwarabu mwenye akili chuma 4. Tanzania ukizungumza Yanga peke yake ilimpiga Belouizdad. Kawaulize wengine wanakuambia wana rekodi za Waarabu. Kuna Mwarabu gani mkamilifu kaenda kumpiga chuma 4? Sisi ndo wataalamu, tulienda kusimamisha Algeria finali. Tulienda kumsimamisha Mwarabu Algeria finali. Mwarabu mwenye akili timamu, mwenye akili zake timamu. Sio? Kwa hiyo sisi usitufanishe nao. Sisi tukiamua jambo letu tunalitaka. Hii mechi ya kesho na wakumbusha wana Yanga, hii mechi kama ile ya Yanga na Belouizdad. Unakumbuka mechi ya Yanga na Belouizdad? Yanga walivyojipanga nje ndani, ndio mechi hii watu wamejipanga nje ndani. Hii mechi sisi tunahitaji mashabiki tu waje uwanja.
tatizo sio mechi hii, tatizo mechi ya madugu au wadugu kule Cairo.
She wangu, Yanga ina viongozi, Yanga ina wachezaji, Yanga ina mashabiki, Yanga naye tambua ina wazee.
Wazee
Yanga tambua naye wana wazee. Wazee wakiamua kuimulika mechi ya Misri, uwanja wa Misri unaweza tukauleta ni amani. Huku tunacheza na sisi tunaona tunavyocheza. Kwa hiyo usipate shida hiyo, nakwambia. Uwanja ule wa Misri tuna uwezo tukauhamisha ule ukaja Unguja. Wao kule wanacheza, sisi huku tunacheza, tunaangalia matokeo yanaendaje. Hii ndio Yanga Afrika. Hii sisi tunaenda. Sisi hatuwezi kufanana nao. Sisi Yanga hatuwezi kufanana nao mashangazi.
hamwezi kufanana na mashangazi.
Sisi hatuwezi kufanana na mashangazi. Sisi hatuwezi kufanana na wagawa utamu.
Umemsikia msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally anasema ya kwamba kama kuna watu wanamtaka Mpanzu waache kuwatuma wajumbe, waje wenyewe wamchukue. Na ilikuwa inasemekana Young Africans mnalitaja sana jina la Mpanzu, kama mnamtaka mwende mkamchukue.
Wahenga wanasema mwana kulitaka, mwana kulipata. Wahenga wanasemaga mwana kulitaka, mwana kulipata. Asiyofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ndio Ahmed Ally sasa anaenda kufunzwa.
Kivipi?
Ah, yes, kachokoza watu. Ujue usimchokoze muuni alafu unakaa nyumba ya vioo, atavunja vioo. Lance Rafaeli mwanangu, mwaga hadi ya ndani. Kuna baadhi ya watu hawamjui Ahmed Ally ni nani. Sasa kila mwana Simba atajua Ahmed Ally ni nani.
Kivipi?
Sisi ndio jasusi wetu.
Ahmed Ally ndio
Sasa anataka tuanike, sasa tunaanika. Na kama anapinga sema watu wamletee ushahidi.
Ana so.
Yeye ndio jasusi. Yesu kamchokoza nani? Lance Rafaeli akaenda kuitaja Yanga. Sawa? Muulize mshikishe msaafu azungumze timu anaipenda kweli moyoni kwake ni yepi? Yesu Muislamu. Yesu Muislamu. Sasa watu wamletee msaafu, ashika Ahmed Ally azungumze ukweli kutoka moyoni, timu anayoipenda ni ipi?
Hapa Tanzania.
Ya, hapa hapa Tanzania. Usishangae mtu kuwa msemaji sehemu fulani, wewe hujui maaba yake wapi. Na maaba hajifichi. Na mtu akatazwi kwenda nyumbani kwao. Na mtu akatazwi kutoa siri kupeleka nyumbani kwao.
Sasa Nassoro, Ahmed Ally anavyoipambania wekundu wa Msimbazi, mbona kama mnataka kumletea propaganda?
Propaganda gani? Kwani kipindi ipo Azamu alikuwa anashabikia timu gani? Hajawahi kwenda kupiga picha na kombe la Yanga. Hakuna picha hizo. Mbona waandishi wengine hawajapiga picha na kombe la Yanga?
Tatizo kupiga picha.
She wangu. Hali kwa hiyo mimi niwe mtangazaji au niwe mchambuzi niende Simba pale na kati na mapenzi na timu yangu ya Yanga Afrika nikapiga picha na kombe la Simba? Inawezekana? Nikuulize wewe unaweza?
Mimi mdau wa soka naweza nikapiga la Simba na nikapiga na la Yanga vile vile.
Hakuna mdau wa soka huyo. Tanzania mtoto hata akiwa, yani mama akiwa na mimba, ile mimba ina pande moja hapo kati ya Simba au Yanga. Hapa Tanzania hakuna mdau wa soka Tanzania, kila mtu ana mapenzi yake. Kuna watu wengine sisi tunawajua wameenda kufanya kazi tu, hila wana mapenzi na sisi. Itafika wakati haya tunayoongea wataona masia. Tulikuwa tunaongea kwa Haji, wakasema huku kafuata hela. Sawa? Leo Haji Manara anaongelea masuala ya mpira. Si diwani anashangilia timu gani?
Mimi sijui wewe unajua anashangilia hivi.
Wewe mjui mpaka juzi kaongea anakuambia tena Yanga bingwa. Kwa hiyo kule mtu alienda kufuata hela na huyu kama yeye. Ikifika wakati Ahmed Ally atarudi nyumbani. Watabaki mdomo wazi. Sisi tunawaambia sisi ndio Yanga. Mtoto yoyote akizaliwa nchi lazima awe Yanga. Labda apate ubatizo.
Kwa hiyo kuna ubatizo.
Labda apate ubatizo. Ila mtoto yoyote akizaliwa ndani ya nchi Yanga, labda akishakuwa apewe ubatizo. Sisi tunamjua mwenzetu, ila anakoendea. Sisi tutatoa siri nyingi. Tunamwambia mwanetu anyamaze kimya, atulie. Yeye kwani hajui? Yeye Ahmed hajui kinachoendelea? Yeye si anajua kila kitu. Nani alianza kutoa nani anatoa siri za mikataba ya wachezaji wa Simba? Nani? Hatulie. Watu watamuumbua.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.